Ripoti za Ayo TV na hapa na ripoti kutokea mkoa wa Kaskazini Unguja. Ni zoezi la uchukuaji wa fomu kwa wateule kwa ngazi ya uwakilishi pamoja na ubunge, ambapo Ayo TV pamoja na millardayo.com na jopo la waandishi wa habari wamepata nafasi ya kufika eneo la Kijini na kuwasikiliza wananchi wenye changamoto mbalimbali ikiwemo za maji pamoja na barabara, ambapo pia mteule ambaye alikuja kuchukua fomu leo hii Tume ya Uchaguzi mkoa wa Kaskazini Badria Atai anazungumzia vipaumbele vyake ambavyo atakavyovifanya kazi kwenye jimbo hili. Kwa nyakati nyingine pia, mara baada ya wabunge pamoja na wawakilishi kuchukua fomu kupitia tume za uchaguzi, wamezungumza mara baada ya kuchukua fomu hizo. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Mimi naitwa Saitizday.
Changamoto kubwa ni hii barabara kama tunavyoiona ilivyo. Kipindi cha mvua ndo zaidi inakuwa shida, gari zinakuwa haziwezi kupanda kufika huko. Kwa hiyo tunamwomba kiongozi wetu atakapopata ridhaa hii tusemee sana ili barabara yetu na sisi itoe lami, kwa sababu tunaona huko barabara nyingi za ndani sasa hivi zina lami isipokuwa hii yetu. Na changamoto nyingine ndio hiyo ya maji kama nilivyosema, ni changamoto katika kijiji chetu hiki, kwa sababu ndo kama hivyo visima vipo lakini mipira bado haijasambaa sehemu zote. Na jambo jingine, wanawake tunaomba tuangalie endapo atapata ridhaa kama kutuanzishia vikundi mbalimbali ili na sisi tuweze kujikwamua. Huyu aliyepita bila shaka, kwa sababu kama kuja ndo barabara naiona, changamoto zote hizi anazijua, lakini ndo hatujui pengine nini kimepelekea kwa mpaka leo hajaweza kuzitatua.
Sasa Mheshimiwa Badria na serikali itokokuja waangalie zaidi katika ajira. Mambo ya kijamii mengi naona yako sawa kabisa.
Wananchi wa Kijini wana matumaini mengi, na matumaini yao makubwa walinionyesha wakati wa kupiga kura zile za maoni, kwa sababu walinipigia kura nyingi za kishindo na nikashinda vizuri. Kwa hiyo ni tumaini lao ambalo wananitegemea. Lakini kila sauti inasikilizwa, nitakuwa mwakilishi wa watu ambaye nitakwenda kumsikiliza kila mtu, nitakwenda kuibua changamoto, nitakwenda kuwa sauti yao, lakini pia nitakwenda kuwa daraja lao kutoka kwao kuelekea serikali kuu, ili kwa pamoja tuweze kujenga Kijini yetu.
Tayari tujipangeni kwa ajili ya kupata neno la shukrani kutoka kwa viongozi wetu ambao wametoka kuwasindikiza muda mfupi kuchukua fomu Tume ya Uchaguzi.
Tarajio yetu ni kwamba haya mnayoyaona leo, umoja na mshikamano, yataendelezwa. Na ni nadra ilikuwa kuona katika jimbo la Chaani watu wakiwa pea kama hivi, mbunge, mwakilishi, madiwani. Kwa hiyo tunaposema Chaani mpya inaanza na umoja na mshikamano, na umoja na mshikamano sasa utaweza kuleta maendeleo endelevu kwa wanachaani.
Makundi kama tunavyozungumza kwenye chama chetu, makundi sasa hivi ya yafe, kwa lugha nyepesi, yafe kabisa. Sasa kilichobakia ni kukipambania chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kuwapambania wagombea wote wote, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwakilishi pamoja na madiwani wote wale wa chama chetu cha Mapinduzi.